Kwa familia ya Daktari Clergy, His Excellency Second Deputy President Rigathi Gachagua and your family, all protocol observed. God is good and all the time. Kwa majina mi naitwa Charles Philip, mi nimetoka pande ya huko juu kwa mlima Mbooni, na mimi ndo secretary wa NGCDF Mbooni constituency. Thank you.
Bernard Masila, Kisau Kiteta Ward Coordinator.
Daniel Peter, Mbooni Ward.
MC Caleb from the Office of Member of Parliament, Mheshimiwa Evastus.
Wakati tunapiga kura tunachagua viongozi wenye watakidhi matarajio ya mwananchi, lakini sio tumbo zao, si ni kweli? Ama mambo yao ama familia yao. Lakini ukasimama na ukweli ukasema raia wa kawaida wanaumia. Ile kitu huku sahau, ilikuwa inasemekana tutatoka chini tukienda wapi? Rigathi alibaki hapo chini, watu wakakimbia wapi? Na si tuko na macho na tunaona. Kuna kitu ingine nimeona imeendelea na hiyo kitu ni mzuri. Kuna mahali tulienda huko Nairobi kwa mambo ya GEMA. Hiyo kuungana ni kitu ya maana kwanza, tunapaswa tuelewe. Na wakati muko mnasema Mount Kenya, mnasema na Ukambani, Mount Kenya, Ukambani South. Tunaelewana? Wakati mnasema Mount Kenya, mnasema Mount Kenya, Ukambani South. Maanzo kina wale wengine viongozi wetu wa hapa Ukambani na kina Kalonzo, sisi tuko nyuma ya Kalonzo. Na venye tumevima sasa kama wapiga kura, Riggy G, kaa na Kalonzo, ongea na yeye, mambo itakuwa sawa. Tumeelewana? Kwa hivyo, kwa hiyo mambo mingi ya mambo ya ambulance na nini, hiyo sitaongelea. Maanzo ametumwa. Tuko na shida mingi sana. Na hiyo ni ya ukweli. Tusaidie. Asante sana.
Thank you very much. Niko na two apologies. Apology ya kwanza ni kutoka kwa Mheshimiwa Rose Museo, utapeana.
Asante, Bwana asifiwe. Asubuhi Rose Museo amenipigia simu na kama vile huyo ndugu ya Kivaso amesema, Honorable Rose Museo ako Mombasa. Alikuwa kuje asubuhi na akaniambia kuna mchezo alikuwa amalize leo, na akaniambia atakuja, akikuja tu atanipigia simu akuje huko kwa nyumba. I think juzi mliongea. Ni mama mzuri, Mungu awabariki, Mungu aonekanie. Rigathi Gachagua, tuko pamoja na wewe na mama. Na by the way, kuna kitu ujui, tuliwapigia kula sana 90% as a church, si kwa ajili yako na Mheshimiwa Ruto, tulikupigia kwa ajili ya pastor. Sisi tulisimama na wapasta na bado sasa tunasimama na wapasta. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu aonekanie, Mungu awapatie nguvu, na tunasimama na wewe mama kama pastor. Mahali utasema twende. Hata wale walienda kwa rais wakamwambia church imesema hapana, tuko pale kwa mama. Asante.
Thank you very much. Niko na second apology, His Excellency Mutula Kilonzo Junior leo ako na mkutano na mawaziri wake, ako na mkutano pia na ward administrators wote, na kwa hivyo hakuna mwenye angetumwa hapa isipokuwa mimi. Ameniandikia message akaniambia niseme pole kwa familia ya kwanza, na ya pili amesema amesikia hiyo maneno ya ambulance na ule dada yetu Mheshimiwa Jane Mwanthi alileta mswada kwa bunge wa kuuliza kama tunaweza pata ambulance hapa Kalawa, na huo mswada tayari umeprocessiwa na bunge na governor amesema kama inawezekana within the next one week ambulance ya Kalawa itakuwa imefika hapa. Ya pili, tunakubaliana tunaishi na nyoka pande hizi za kwetu Ukambani, na tumekubaliana lazima zile hospitali ziko chini karibu na huku kuna joto joto, lazima zikuwe na antivenom kila mahali, at least tuchunge watu wetu wasikufe kwa sababu ya kuumwa na nyoka. Kwa hivyo hiyo pia ameniambia anashughulikia. Huo ni ujumbe wa governor. Thank you very much. Yangu ni kidogo sana. Your Excellency, Former Deputy President, we the Kamba people really appreciate your presence here. Sisi watu wa Makueni, vile umesikia waneni hapa wakisema, wamekuwa wakikuona mahali wapi kwa TV na sehemu zingine, lakini wanajua ulioyapitia na wanajua kwa nini ilifanyika. Na hao watu ni waombaji. Na kuna mtu pale nikiwa nimekaa amesema kweli tumejua kwa nini Riggy G ako na hii nguvu yote, kwa sababu ameona mama muombaji na tumefurahia sana. Thank you very much. Na sisi tuna swali moja tu na nitauliza nikimaliza hii speech. Your Excellency Waititu, baba yao, thank you for coming. Tulikuwa na wewe na Bishop Mulinge akatuomba pamoja tukuje hapa, and I think you've done the most noble thing kukuja kusindikisha mama ya Bishop wetu. Wamuchomba, karibu Ukambani. Wakati ulikuwa Makindu ulinena maneno Wakamba wote wakashika. Saa hii tunakutegemea sana na utajua kwa nini. Kwa sababu as it goes, Wakambani tunajua tuko wapi, tuko sehemu gani katika Kenya yetu. Senator Kiambu, Karugo, karibu sana. Siwezi wa mention wote, Muiru, wengine hapa wamekuona tu kwa TV, wanakumbuka ulikuwa hata unataka kuwa president uokoe Kenya, lakini labda hiyo haikufanyika, lakini tumebarikiwa sana. All the others wale sija wataja kama seneta wetu Maanzo, karibuni sana. Mimi nataka kusema kitu moja hapa tulipo, na siongei nikiwa na haya hata kidogo. Hapa tulipo inaitwa Wiper Zone, na mimi ndio majority leader wa chama kikubwa cha Wiper. Hicho chama cha Wiper kiongozi wake ni Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tumeangalia na hiyo maneno yote imeingia kwa viongozi, tunajua hii kiti inaitwa ya president inatuelekea. Lakini kuna kitu tunaomba kwa marafiki zetu, tafadhalini, hii maneno ilianza ya Ngema. Sisi tunataka tukue Mount Kenya South. Kuna Mount Kenya East, kuna Mount Kenya Central, sisi ni Mount Kenya South. Ukisimama hapa Riggy G, ukisimama tu mahali hapa, ukiangalia vizuri asubuhi mapema, unaona Mount Kenya. We are all facing Mount Kenya. Tuko sawa. Na tumesema kitu moja. Wakati Waluhya walijua hawawezi kuwa na numbers, wakiitwa Maragori, Bukusu, waliungana, wakajiita Waluhya. Wengine walikuwa pale Kalenjin. Mimi nikikuwa mkubwa tulikuwa tunajua kuna Tugen, tulikuwa tunajua kuna au wengine wote wakaungana wakakuwa Kalenjin. Sasa sisi tumeungana tunaitwa Gema. Na Ngema Wakamba wakonda tukonda. We want you mregister our numbers for bargaining, kwa sababu hizi numbers zetu sio kidogo, sio kidogo. We are the people. Tumekaa hapa, ukiteremka Mombasa ni sisi, ukipanda hii mlima yote ni sisi. Kwa nini tupate raw deal? Kama wakati Riggy G anafukuzwa kule, tunaangalia. Kwa nini? Kwa sababu tunadharauliwa na hatutadharauliwa tena. Na tumesema hiyo message from Makueni ni ya ukweli na ukweli mtupu. Na mimi naomba kitu moja, tafadhali watu wa Central, mtusaidie wakati huu na sisi tutawasaidia wakati mwingine, kwa sababu tunaona Kalonzo ndio ako karibu pale, mtusaidie. Na mkitusaidia hatutasahau. Wakamba hawana uongo. Sisi ni watu tumeumbwa vizuri vizuri sana, wacha Mungu. Tunaogopa Mungu ama hatuogopi? Mkitupea wakati hii, tutarudisha mkono, tutarudisha mkono. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi nataka kusema Wiper State House. Wiper, Wiper!
Wiper.
Wiper, Wiper! Ya mwisho kwa familia ya ndugu yetu Bishop Mulinge, tunasema pole kwa kumpoteza mama, lakini hiyo miaka inasema command. It's a command. Tumesikia mahubiri miaka 106, si miaka kidogo. Kwa hivyo mi naomba, nasikia wanawake wengine wanaogopa kuzaa. Huyu mama alikuwa na watoto 10, Na amekaa miaka 106. Mimi niko na watoto 8 na najaribu kama naweza fikisha 10. Nitang'ang'ana, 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 nitang'ang'ana kwa sababu hii mambo sio mbaya. Kwa hivyo wanawake, tafadhali, we want numbers. In order to rule this country, we want numbers. Tuache kudanganywa. We want numbers. Na huyo ni Kisungi wa Katete amesema hivyo. Asanteni.
Asante.
Tumpigie makofi jameni.
Thank you, Majority Leader, County Assembly Makueni.
Asante now.